Yes, ni siku nyingine tena adhimu adimu kabisa. Karibu popote pale ulipo, mdau wetu, shabiki, staff wetu wa kudumu. Hii ni Chambuchambu za Mjini kupitia YouTube channel yetu ya Mjini FM. Lakini kama kawaida yetu, wewe ni mpenzi na msikilizaji wa radio, tusikilize kupitia 92.5 Mjini FM ukiwa Dar es Salaam, Zanzibar, Tanga, Pwani na Pemba. Lakini kupitia online yetu, yes, enda pale kwenye Radio Garden, tune in pamoja na Radio Box, unatusikiliza kama Mjini FM. Lakini kupitia website yetu ya www.mjinifm.co.tz, popote pale ulipo, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, unatusikiliza vile vilivyo 92.5. Sisi tunasema kwetu ni kwako.
Ni kwako.
Na hii leo ni Chambuchambu na Baba Anjera. Pembeni pale kwa uzuri yuko na Somo Minal Ali, Somo Shamsia Minal Turi, Somo Sombabai, anakuambia hajauza mbele wala nyuma hajapangisha, yuko vere vere kwa uzuri kabisa.
Tena. Habari ndio hiyo.
Nyuma kamera yuko Jesta kwa uzuri kabisa, kwa ajili kuhakikisha mambo yanaenda kama yalivyopangwa.
Yalivyopangwa.
Mtu na membamba wake wa afya, hatari kweli kweli. Karibu sana Baba Anjera.
Yeah, shukran sana.
Unajionaje kuwa kwa Swahili? Najua ndio kwa mara ya kwanza kabisa kwa Swahili.
Yeah, kabisa umechangamka sana.
Na usijue kwanza Baba Angela anaitwa Baba Angel.
Baba Angel.
Yes.
Ewa, Angela nini na Angela?
Kisomi zaidi.
Angel ki?
Kisomi zaidi.
Okay.
Yeah.
Baba Angel.
Sasa sisi tumemfahamu kama Baba Anjera.
Sasa watajua, kwa hiyo Angela tumeigeuza chapa chetu tuita Angel. Habari ndio hiyo.
Somo na lako jambo.
Hey, weye tena. Mie huyo.
Maana sio kwa uhitaji huo umehitaji. Hivi ushakuitwa hivyo na shemeji?
Ulala,
Kama hivyo kuta somo.
Ah, ni official,
Vipi?
Baba Angel.
yake ni official.
Ya kwake ni official.
Official, eh.
Shemeji anakuhitaji.
Ashimija anaitwa Baba Anjera. Yeah.
Okay. Somo unahitaji vile?
Baba Angel. Si mnaelewa hapo?
Mbona imekaa kiwiziwizi hiyo?
Kiwizi hizi muda huu, dakika hizi jamani.
Hiyo imekaa kiwizi fulani hivi.
Hatari. Mapema sana.
Mapema sana eh?
Mapema sana.
Karibu tena ndugu yangu kwa mara nyingine tena.
Yeah, shukrani sana.
Hiki ni kilinge cha Swahili bwana. Ukija hapa ujue kuna jambo lako tumeliona.
Jambo lipi?
Utajua majambo hapa hapa. Tuna mengi tutayafufua na mengi ambayo
Ndio kwanza naambiwa ndio kwanza mkoko unaalika maua.
Sio unapokuja utavoondoka.
Ewa. Na ndivyo atakavyoagwa.
Habari ndio iko hivyo. Kwa hiyo hapa tunapokuja sisi ndio tupokee Baba Anjera. Mimi unaniuzi.
Naona baba Angela amepita sehemu, naona hajawahi kukutana na hizi Mondays.
Hatari, yeah.
Naona anatokea ndio toka uzaliwe yani.
Na ni kweli ya, sije kutana kabisa na interview ya style hii. Yaani mmechangamka sana unajua.
Kwa hiyo unapenda upendi?
Yeah. Anapenda mna vibe yani, mna vibe.
Kwa tumechachuka Waugwadu kama embe ngwangu.
Yaani na imagine kama mkisema mchambe mtu kuna namna anaweza akakosekana.
Sisi hata hatuchambi, tunakuwa tunakuelezea.
Sisi tupo kazini.
Napo amchambi lakini mna switch yani kama kuna mtu anasemwa yani.
Anasema okay.
Anasemwa nani wa kumsema sisi hapa, hata tujaona wa kumsema.
Oh.
Yeah, hatari.
Labda wao ndio wanatuongelea sisi.
Na tunakandwa sana.
Wao ndio wanatuongelea sisi.
Hii.
Hivi tatizo kumuongelea mtu kweli sisi hapa?
Hatujui kumzungumza mtu kiubaya.
Hata hatujawahi mwenzangu.
Yaani sisi wazuri wabaya tunawachukua.
Sisi wao ndio wanatuongelea, lakini sisi hapana, tujue kumuongelea mtu.
Sisi tunabadilika bwana, kama funguo za nini somo?
Kama fungu za guest vile.
Yeah.
Tunabadilika tu vile.
Yeah, ni nzuri vibe lenu nzuri sana.
Yeah.
Linamfanya mtu, yeah, linamfanya mtu arudi kwenye mood.
Unakuwa
Unakuwa nao umechachuka kidogo.
Akikaa vibaya anajikuta anakuwa mbea.
Unakuwa umedabuka. Unakuwa umedabuka kidogo.
Sisi tunaanza na shoti moja kwa moja. Maana mambo yako ni shoti shoti kama kawaida.
Yeah. Yeah.
Hivi nataka utuambie ni kweli kuwa na mahusiano na Faymomo?
Nani?
Faymomo.
Mahusiano na Faymomo?
Kiukweli, kiuhalisia kabisa.
Yeah, kiuhalisia.
Yeah.
Na kiuhalisia pia sijajua Faymomo ni nani. Bado
Somo, naomba nikurudishe nyuma.
Nirudishe.
Rewind. Huyu mwali tulikuwa naye hapa kwenye Chambuchambu.
Na mimi ndo nyuma napopapenda, kunirudishe tu vizuri.
Somo mwali wako alikuja hapa. Kipindi kile jambo Mungu amrehemu marehemu jana. Kwa msibani mwali alikuja na tulikuwa naye kwenye Chambuchambu.
Ndio.
Hano there aone. Tulizungumza na alisema ya kwake, lakini hakuweza kuzungumza kwa ubaya. Off camera alisema kweli mahusiano yalikuwepo. Na mwali yule huyu Bwankashi alimpa gari aina ya Ratiz namba E.
Yalikuwepo.
Sasa sijui unanielewa somo, ndio maana huwa tunaona kwamba ukija hapa na yule mwali ile gari kama alikuja nayo kweli.
Asante. Nakumanya.
Pale nje.
Ila plate numbers yes, ni kwa sababu yeye huku gorofani kule unamwona mgeni na alipopaki leo yeye ndo kapaki yule yule bidada. Mapenzi yalivyokuwaga mazuri.
Sante.
Sijui unanielewa somo.
Nakuelewa.
Nikasema kweli penzi paja tena neno usuto sema mambo mitandao, binti yule kaja na ile practice. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwenye interview wakati wa usiku kama mchana.
Kama mchana.
Binti yule kweli akacheka kweli, na Bwankashi ndo alimpaga gari na kadi tuliona pale. Gari imefanya surprise kwenye nje ya fence pale.
Bebe bebe.
Bebe bebe kaitwa pale.
Sante.
Sasa tuseme ile kopo ni kiki, ile Total Artist, na leo unasema eti Faymomo humjui, ndio mimi napochoka.
Yaani ninachojiuliza ni kwamba naona mnasema gari sijui ni afu mtu nilompa ndo bado sijamjua Faymomo. Sijui ni nani.
Ila kwa mtu ulishie kumpa mtu gari lati Total Artist.
Yeah, no, sije kumpa mtu gari kwa sababu mimi mwenyewe maisha yangu najua mwenyewe unajua. Nikisema nimpe mtu gari na kwa nimefeli kabisa.
Si zawadi tu jamani, mbona vitu vinawezekana? Mbona
Yeah, zawadi lakini ukiwa nacho zaidi. Yeah, yani hata
kwa hiyo hujawahi kuhonga gari.
no, sije kuonga gari.
Kwa hiyo yule aliotoa kipindi kile alikuwa sio yeye huyo.
Aliko kwa AI
Kwani kuna mtu nilimuonga gari?
Au alikuwa mbadala wako?
Kuna mtu nilimuonga gari?
Baba Anjella, Faymomo unamjua kama nani? Labda tutoe kwenye mahusiano.
No, simjui.
Humjui kabisa na wala hujawahi kumsikia hilo jina. Hilo jina sio kulisikia, hujawahi kulisikia.
Faymomo. No, sije kumsikia kabisa.
Huu kiboko mwenzangu.
Inawezekana nyinyi kwa nini yani uthibitisho ni upi labda niamini kwa picha nini kwa sababu
Ah, unataka mambo ya evidence. Watu wataona watazamaji. Unataka mambo kwa ushahidi? Tutakuja mambo kwa ushahidi.
Unajua bwana hapa mjini kwa hiyo kuna namna unaweza ukampata mwanamke akakutajia jina jingine tofauti. Yeah, unakuta labda anajiita Slay Queen nani, cute nani hivyo ya.
Baka kudanganya jina.
Kwa hata ukionyesha picha yake huwezi kumjua.
Kumbe jina lake labda Zaituni.
Mpaka niione kwa picha, nikiiona naamini kama nyinyi mna uhakika basi nitamjua.
Taizoom kwenye kamera.
Ah, mambo kwa ushahidi.
Yeah.
Twaizoom kabisa.
Na wanachamchamu hiyo si waione Tadi au?
Lazima. Huyu binti umjui?
Hapana bro.
Hebu Tadi.
Somo huyo mwali tunamkumbuka, hebu angalia hilo jambo. Unamkumbuka eh?
Vizuri tu.
Sasa mbona mwenzako anajikubali?
Ana picha nyingine labda ambayo no serious.
Huyu anatuvuragiza.
Huyu atufagiza kabisa. Huyu ndio Faymomo.
Kwa nini niseme mtu simjui? Kwa nini?
Huyu jamani, huyu ndio Faymomo huyu. Huyu ndio Faymomo. Huyu ndo alimpa gari, ila kwa sababu sasa hivi nasikia wameachana, hawapo kwenye mahusiano. Na Mama Anjera je?
Yes, Mama Anjera nipo naye yupo.
Mama Anjera uko naye na unatamba naye na unalala naye na unaamka naye.
Yeah, yupo.
We, Mama Angel we, una kazi mbovu,
Kwa hiyo Mama Anjera ndio mwanamke wako.
Yeah. Yeah.
Na ambao tunamjua kwenye mitandao, Mama Anjera tofauti na usitokatae kama sio la mitandao tunamfahamu.
Ndio. Mama Anjera naweza kusema ni mzazi tu ambaye so naishi naye yeah.
Ni mzazi. Oh, mzazi mwenzio.
Si mnaishi wote
No, hatuishi wote.
lakini bado mko pamoja, bado mna mahusiano ya kimapenzi.
Yani naweza kusema ni my friend now.
Au mahusiano ya kimapenzi yameisha na. Maana unaweza ukazaa na mtu alafu mahusiano yakaisha,
Hatuna kwa sababu yeah.
Kabisa.
ukawa unalea mtoto.
Ni sawa, ndio hivyo ninavyokuambia mimi kwamba ni tunaongea story ambazo labda mtoto kafanya hivi kafanya hivi, lakini kila mtu ana 12 zake yeah.
Kwa hiyo kwako ikoje? Aha. La imeisha yani. Kwenye mambo ya mahaba mireresho tena hakuna.
Hakuna labda itokee kuna namna ya kupasha kiporo
Okay.
Ah, kipolo mnapasha.
inakuwa silence. Yeah.
Oh, anakuja tu.
Anakuja, sasa hivi anakuja. Mimi nimepenta.
Umependa eh?
Ana penta sasa hivi.
Hivi kati ya ukiambiwa Mama Anjera na Faymomo yupo unamchagua?
Namchagua mama mtoto kwa sababu Faymomo simfahamu, kwa hiyo siwezi nikamchagua mtu ambaye simfahamu bro.
Mama mtoto.
Mtu ambaye humjui.
Yeah.
Na yeye ilikuwa tu yani buba.
Ila kuna kipindi wewe umesema humjui Faymomo, sawa. Twende na engo hiyo kwamba humjui.
Yeah.
Kuna kipindi cha kati hapa mzazi mwenzio kulikuwa kuna malumbano na huyo binti somjua Faymomo kama ulivyosema. Katikati mitandao, mzazi mwenzio ni mfanyabiashara wa cosmetics, anauza vipodozi kama sijakosea.
Yes, yeah. Yeah, true.
Mitandao ilikuwa inatembea sana mpaka kwenye baadhi ya udugu wetu pia hata Maimartha naye aliweza kufanya jambo lake kama unavyomjua udugu wetu. Kwa aliweza kufanya jambo lake, tukaona mambo mengi yanaendelea huko mitandaoni. Wewe kwako kama mzazi mwenzio, maybe ishe kukaa chini ukazungumza naye kumwambia ile kitu ambacho kinachoendelea mitandaoni kwamba si kizuri na mtoto anakuwa vitu vinaishi mitandaoni.
Ndio.
Yani sijajua alifanya nini kwa sababu ulisema amepishana Faymomo ambaye simfahamu, kwa hiyo sikujua ni Kwa sababu ningekuwa najua kuwa amebishana na nani, ningemfahamu Faymomo kabla kuniambia kwamba kuna huyu Faymomo.
Huyo binti kwa vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni. Kwamba huja kuviona kabisa Baba Anjella, tumuogope Mwenyezi Mungu. Huja kuviona kabisa ndugu yangu. Unaniuzi.
Kwani anko ni hapa nikisema kitu fulani sijakiona, mtu fulani simfahamu, na kwa sijamuogopa Mungu anko. Ni vile yani,
Mimi siforce kwenye kumfahamu Faymomo kwamba hilo swala ambalo liko linaendelea mzazi mwenzio na huyo binti usimfahamu, ukuliona
yeah. Yani
Au yeah.
au kulisikia?
sikuliona, kama ningeliona ina maana ningemjua yule ni nani anagombana naye. Yani sikuliona kabisa.
Kwa hata ukulisikia yani midomoni mwa watu.
Yeah, sikulisikia kabisa.
Haujawahi kulisikia. Mbombo ngafu. Twende tu. Tutafika mdogo mdogo.
Tutafika mdogo mdogo. Kwa alivyokuja ndo tunapompokea.
Na tumpokea hivyo hivyo.
Inaitwa data usage. Wifi za bure tutampa.
Hatari.
Turudi sasa kwa kitu kwa huyo binti usomjua, maana tutazungumza binti usomjua kwa sababu ndio shoti zake nyingi zipo, alafu tuje kwenye kazi zako.
Mtu maana tunaambiwa mtu asiojulikana.
Mtu twende kwa mtu asiojulikana.
Yeah. Yeah.
Huyo binti sisi tunafahamu kama Faymomo, wewe humfahamu. Nasikia ulimwahidi ndoa huyo mtu asiojulikana, lakini chanzo ambacho alichofanya nasikia Bwankashi huyu yule binti hajatulia
Wage wage.
kwamba kadi za michango kwa wengi, sijui unanielewa. Ndio maana chanzo huu Bwankashi ndo mambo yaka break up. Hii swala kweli huyo binti asiojulikana kwamba kweli ulimwahidi ndoa ni kweli?
Unajua anacheka nini? Yaani, mtu simfahamu lakini mnataka nimuongelee. Yani kwa sababu background yake sina, after hapa ni simfahamu. Kwa hiyo sina background yake yoyote. Ningekuwa namfahamu ningekuwa na background zake ningeelezea.
Lakini baba Angel, mbona mambo ya kawaida, kuachana sio uadui.
Sio uadui.
Unaweza ukamwongelea tu kwa mazuri, yule alikuwa kwa ni mtu wangu, lakini tulipishana. Si binadamu, hata vikombe vinagongana kwenye makabati na hata vijiko humo vinagongana. Kwani wewe umekuwa nani jamani? Si binadamu tu mnaweza mkawa umenielewa.
Kumbe alikuwa mpaka mtu wangu.
Ali mahusiano ulikuwa naye na unatamba naye, dunia nzima ilikuwa inajua na ulikuwa kila sehemu
Na
Ushirikina upo
unaenda naye.
alisema yule binti yake Mungu, alisema kwenye kipaza sauti, mimi Baba
jamani.
Dunia nzima inajua.
Anjella ni mtu wangu wa karibu, ni naniliu.
Kwa hiyo labda wewe unaweza ukamwongelea, bwana kweli ilikuwa hivi lakini tumehitilafiana tu.
Tu kweli ushirikina upo. Hadi nimedate naye yani. No, simjui, yani simjui kabisa.
Je, leo kiboko ile inaitwa ngumu kiumeza.
Mwenzangu huyo naye kakataliwa vibaya.
Sijui mganga wake alikuwa anamkopa, sio alikuwa anamlipa keshi kidogo kidogo.
Sijui mganga alikuwa anamkopa mwenzangu. Yaani baba yetu unamkataa hivi hivi kabisa wakati mtu ulikopo tamu yako.
Mbona Fei tu mzuri hivi
Mpaka akawa tamu yangu.
Tamu yako bibi.
Somo wewe ulivyomwona mwali wako ukoje? Ana shape tu mzuri.
Mwali pambe tu, mwali chatne.
Mwali pambe, uso wake akung'aa hivi.
Ya, nimemuona lakini sio vitu
Sema hatujui
Ana dimples so.
vyangu, yani sio vitu ambavyo
hatujui kayatindikanya yeye.
mimi huwa na accept, nimemuona lakini.
Wewe unapenda mwanamke design gani?
Ya, mimi napenda mwanamke mwembamba, awe na shape kidogo, asio offside baadhi ya vitu. Kwamba hapa kifuani uko offside, shape iko offside, sipendi.
Kwamba imezidi. Vya kubalance uvitaki.
Yeah. Yeah, nataka vitu fulani vya kushikika.
Easy to carry.
Amazing. Pota huyu.
Na huyo anaonekana kuna vitu fulani yuko offside, sababu ukiwa kuna vitu ukiwa vimezidi.
Na ndio maana umemwacha.
Inakuwa, yeah.
Unaona? Ndio maana kamwacha kwamba kuna vitu fulani ambavyo si umesema ya hapa.
Nimemwacha. No, sijamwacha, nimemuelezea. Wewe hapo umesemaje kwamba hii picha umemwona vipi kwenye picha? Mimi
Wewe picha umeonaje Faymomo umemwonaje?
no, nimeona ni mdada fulani, ni mdada fulani ambaye yani kama yani sio mzuri, yani sio mzuri, yani mzuri labda kwa watu wengine, lakini kwa mimi hawezi akafanya nikaacha ndoa yangu au nikamwacha mtu wangu, yani hawezi kunishawishi kama
Yaani
Sisi baadhi wa sisi wanaume tutafika mbinguni tumechoka.
hivyo.
Baadhi ya viungo tunachajua. Huyu yaani ukimwangalia
Simfahamu bro, yani simfahamu.
kwa hiyo huyu hajakunogea huyu.
wewe huyu anogi nazi.
Kwa sasa hivi anogi na.
Labda ni slide picha za huku. Unaweza kukuta mkawa mnaniunganishia mtu hapa, mimi naita uzembe.
Kama tunakuconnect.
Mtazamaji wa Chambuchambu, leo inaitwa ngumu kumeza.
Tamu.
Baba Anjella leo sio vitu vyako.
Na tamu pia
Amna mtu hapo.
Hamna mtu.
na tamu kuitema.
Yaani siwezi nikaacha ndoa yangu sababu ya huyo. Yaani mwache mtu wangu sababu ya mdada huyo, no. Haiwezi kutokea.
Chanzo cha kuachana na mama Anjella mzazi mwenzao ni nini?
Okay. Mama, yaani ukiniuliza Mama Anjella ndio unajua nina vitu vingi sana vya kuwapeni. Ukiniuliza kuhusu Mama Anjella.
Yeah.
Kwa
Tupe basi.
Tupe.
sababu namjua pia ni mzazi mwenzangu.
Maana wewe ushatutupa.
Ya, Mama Anjella ni mtu ambaye business zake anafanya sana China. Kwa hiyo kuna namna tuko tunapishana, afu sasa unajua mkishapeana gap, kila mtu anaanza tabia zake, anakutana na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Hivyo yani kwa hiyo kuna namna tu niliona pia ameanza ana ujanja ujanja. Unajua wanawake bwana, wakishakutana kutana na dola dola huko akaanza kuwa ni mtu mwenye mambo mengi.
Kaanza kudanki danki.
Sana mwenyewe unajua mixer nikimix akaka handsome fulani, tunachanganya mambo mengi, huyo na mambo mengi na mambo mengi, kwa hiyo tunajikuta tunaweka mpaka. Yeah.
Okay. Tatizo tendo ndugu yetu Yuda amekataliwa. Lakini nasikia mimi pia yani yanazungumzwa mengi kwa sababu mimi nachojiuliza somo au kama ulivyosema kuachana si wadui, hata huyo binti alikuwa anafanya naye content ambayo amesema yeye hamjui na wengi kwa tunaziona.
Shida.
Mimi kote nilikuwa naziona.
Yeah, ndio maana unakuta yani kitu unajua mtu akimkataa mtu kitu huwezi kuforce. Sisi tunaomba tuende na mtu asiojulikana kama alivyosema yeye.
Mtu kujulikana.
Content kwa tunazionaga sana na tumemjua kupitia yeye zile content zake. Kitu ambacho kilichopo kwako wewe na wewe mtu asiojulikana kwamba nasikia hata pia Mama Anjera ameachana na wewe pia, alikuwa anasema kwa watu kwamba ni wewe pia sababu ya huyu binti asiojulikana.
Yeah. Binti asiojulikana.
Sasa tutakuta
Yaani kumuelezea tunapata kazi.
Maki muitaje mata Feimomo, tusamee tu maana huko tayari ushakanwa kwamba haje kukuona kwa ni sasa na mtu asiojulikana.
ushakanwa na hajawahi kudate na wewe.
Kwa hiyo Feimomo AK mtu asiojulikana, ndugu yetu tusamee tu kwa leo.
Sijajua nieleze nini kwa sababu ni mtu ambaye simfahamu. Labda rudia.
Okay, kwa binti yote kwa, yes, kwa mfano kwa Mama Anjera yeye mwenyewe anasema kwamba chanzo cha break up yenu wewe na yeye kwamba mmoja hapo ni huyu binti kwa sababu kutoa kwenye mambo ya kazi kuna mengineo.
Yeah. Yeah.
Je, yana ukweli?
Yeah, okay.
Kwa hiyo wasiojulikana tuzungumze au tuseme kwa chanzo ni wanawake au ni mwanamke?
Ndugu yangu, yani nashindwa kumuongelea, unajua kwa nini? Ni kwa sababu tu yani najaribu kutafuta tukio lake la mtu asiojulikana, naona bado hajulikani.
Chanzo tuseme labda cha wewe na Mama Anjera. Mama Anjera anasema kwamba ni yeye kupishana, achana na yeye.
Kupishana.
Wewe umesema kwenye ngo yake kwamba alianza mambo mengi long distance yuko China.
Yeah.
Yeye Mama Anjera anasema kwamba chanzo ni wanawake. Wewe ni mzee wa bebes.
Anapenda baby baby.
Unajua mwanamke tuseme labda mtu wako siku zote hata ukicheat mara moja akijua atasema wewe ni mtu wa wanawake. Kwa hiyo mimi nahisi pigo moja tu ndo linamfanya anione ni mtu wa wanawake, lakini
Pigo gani ulimpiga?
sasa si ndio hilo pigo ambalo yeye alikuja akasema chanzo
Alikufumania nyumbani au wapi? Au aliona test?
amna, kuna advertise tu zilikuwepo. Alafu pia vitu sisi unajua vitu vinaonekana kwenye mitandao, kwa hiyo kuna namna tu huwezi uka protect kila kitu, lazima kuna vingine vitavuja, vitajulikana. Yeah.